Mungu anapoanza kuhuluku vitu, Mungu anaanza kuumba vitu kama vile msingi. Mtu anajenga kwanza, anatengeneza msingi, alafu anapanga matofali, nyumba inasimama. Msingi wa kazi ya Mwenyezi Mungu katika kuhuluku vitu mbalimbali tunavyoviona na vingine hatuvioni ni hivi: wakati dunia imegubikwa na maji na Roho alikuwa juu ya maji, maji na Roho. Tuangalie lugha hii ambayo ni ya vielelezo, lugha ya mifano, lakini Mungu ndiye anayetumia kuleta ujumbe wake. Hajaumba kitu chochote kabla ya maji na Roho juu ya maji. Siku ya kwanza ndio hiyo, ndio sikukuu kubwa, halafu vikafuata saa viumbe vingine. Msingi wake ni maji na Roho. Mkiangalia katika kurasa za Biblia kwa kutafakari sana, swala hili linaenda mpaka kitabu cha mwisho ambao ni Ufunuo. Hapa na pale maji na Roho yana kazi maalumu katika historia ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo maji na Roho msingi wa kuumba vitu vyote. Lakini pia baada ya hapo tunaona katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3, Mungu aliumba, shetani akaumbua. Historia ikapinda. Imepinda mpaka leo. Najifikiria, unasema hivi, Mungu amemleta Yesu Kristo atuokoe, mbona mambo yako hivi hivi? Hapana, tumeshakombolewa, lakini mchakato, hatua kwa hatua. Mambo yalipinda, lakini Mungu akaanza kuyanyosha kwa nguvu hiyo hiyo ya maji na Roho Mtakatifu. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Dhambi imekithiri, Mungu akaamua kuisafisha dhambi kwa maji ya gharika la Nuhu, lakini ameokoa kizazi kipya cha watu 8, 9 hivi, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Na Nuhu anapokuwa kwenye safina hajui kinachotokea nje. Ni njiwa aliyeenda akamletea jani la mizeituni kumwashiria kwamba kule mambo yamekaa vizuri, kuna uhai. Na hiyo pia inaweza kuwa ni fununu ya jinsi ya sikukuu ya leo inavyoenda. Kana kwamba haitoshi, Yesu ambaye sasa ndiye anayekuja kusimika uhuru wa kweli, ukombozi wa kweli, uzima wa kweli, ule uliopotezwa kwa dhambi ya Adamu, kwenye maji ya Yordani, maji na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana hata hawa tunaowapa kipaimara leo, maji na Roho Mtakatifu. Na sisi tuliobatizwa muda mrefu uliopita, maji na Roho Mtakatifu. Na hayo yote ni mafundisho yanayotuonyesha kwamba Mungu alikusudia kutengeneza viumbe upya, lakini sasa kwa namna inayokuwa maalumu sana, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo Pentekoste. Na Pentekoste maana yake ilikuwa ni sikukuu ya wapagani, wanasherehekea sherehe ya mavuno. Imekuja kuingizwa kwenye Ukristo wetu kusherehekea hayo hayo maisha ya uzima unaokuwa mpya. Manake mavuno ni ishara ya uhai, ni furaha. Pentekoste ni furaha ya watu wanaolielewa fumbo la Mungu anayewaletea uzima mpya tena endelevu.
Jinsi ya Roho Mtakatifu anayewashukia mitume. Tumesoma katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2. Hawa watu walikuwa wameshakata tamaa. Hawa watu walikuwa waoga, wamejifungia nganga nganga katika milango iliyokuwa ya imara ya mageti, wanawaogopa eti Wayahudi. Lakini kilichotokea ni tofauti kabisa na hulka ya uoga. Petro na wenzake wanasimama kwa ujasiri sasa kuhubiri bila ya uoga, kwa sababu wameshapata ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwaletea nguvu itokayo juu inayowaondolea hofu, na kwa kweli ikawaondolea hofu kweli kweli. Anasema wazi, huyu Yesu mliyemkamata, mkamhujumu, mkamuua, mkamzika, amefufuka. Neno kufufuka kwa Wayahudi ilikuwa ni kashfa. Lakini Petro na wenzake sasa hawana woga wowote wa kumjali wala Pilato wala nani. Ujumbe wa Mungu unakata katikati, unaenda kivyake. Watu wasikie wakatae, lakini lazima uende. Naona nguvu hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, yule ambaye Yesu aliwaahidia katika Injili ya Luka sura 24 mstari wa 49, kaeni humu Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu itokayo juu. Na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Mtakatifu Paulo atakapokuja naye kwa awamu yake atatuambia juu ya Roho Mtakatifu. Anasema hakuna mtu anayeweza kusema kwamba Kristo ni Bwana kama sio kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kumbe unaona kipindi sasa tunamaliza cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi cha Pasaka kinafungwa leo. Kesho tunaanza kipindi cha maalum cha kawaida. Lakini tunapofunga tunaanza. Na ndiyo maana Yesaya anasema mimi ninapaa lakini nipo pamoja nanyi, hajatuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mafundisho ya sahihi ya Kanisa Katoliki ambayo kwa njia ya Roho Mtakatifu sisi sote tunajimudu kuendelea na imani yetu. Sisi sote tunapata ujasiri wa kutamka Kristo ni Bwana. Sisi wote tunakuwa na ujasiri wa kuamini sakramenti zake. Na leo mmeona katika Injili Yesu anasemaje? Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mnaowaondolea dhambi wameondolewa. Mkiamua kuwafungia dhambi wamefungiwa. Uwezo huo kautoa katika kanisa. Mababa, askofu na mapade wanaokuwa hai katika upadirisho wao wana uwezo huo. Na ndiyo maana unapoungamisha, unapoondoa dhambi, unasema na kuondolea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huondoi kwa nguvu zako. Ni lazima uliite jina la Utatu Mtakatifu, ndiye anayeondoa dhambi kwa njia yako, kiumbe dhaifu, mdhambi we mwenyewe. Nani? Kwa hiyo tukiziamini hizi sakramenti zinatujenga, tunaweka kabisa mahusiano yetu yanakuwa bora kabisa na Mungu wetu. Basi ndugu zangu, Pentekosto ndiyo hiyo. Ina maana hiyo, tunatengenezwa upya. Na sisi kwa kuiadhimisha siku ya leo tutengeneze na kuleta upyaisho katika akili zetu, nia zetu za moyoni, maisha yetu na matendo yetu ya nje, yote yapate mwelekeo, msukumo wa Roho Mtakatifu. Hatutatoka machozi hata siku moja. Kuna jambo lingine, mimi kwa kawaida sio mhubiri sana na wala huwa najali sana muda, lakini kwa leo mtania radhi. Huyu Roho Mtakatifu anakuwa na maana katika parokia yetu.
Umana wa Roho Mtakatifu katika parokia yetu, tunarudi kwenye maandiko matakatifu. Injili ya Luka sura ya pili ni ndefu inavyokuwa, lakini ni habari ya kupashwa kwa habari